Jioni ya leo nakufundisha faida za kutunza moto wa ndani. Faida ya wewe na mimi kutunza ule moto wa ndani. Takuonyesha vitu fulani ambavyo vitakusaidia uone mahali ambapo adui anaweza akawa anapitia na haujui. Faida ya kutunza moto wako wa ndani. The benefits of maintaining your inner fire. Ya muhimu sana. Zaburi ya 104 na mstari wa 4. Tuanzie hapo. Ni mapenzi ya Mungu uwe moto ndani. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anataka uwe moto ndani saa zote na muda wote, na moto wako wa ndani utaathiri mazingira yako ya nje. Ubaridi wa ndani pia unaathiri mazingira yako ya nje. So hali yako ya ndani ina madhara makubwa kwa mazingira yako ya nje, na ndio maisha yako binafsi. Neno la Mungu linasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Siku uliyookoka ulifanywa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini unaitwa mtumishi wa Mungu? Nisikilize kwa umakini ili usije ukakosea. Hauitwi mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuhubiri. Unaitwa mtumishi wa Mungu kwa sababu mwili wako ni hekalu la Bwana. Wewe ndio usafiri wa Mungu. Mungu akitaka kufanya jambo lolote, anatumia maisha yako kujisafirisha. Wewe ni balozi wake, unamwakilisha Mungu. So siku uliyookoka ulifanyika mtumishi wa Mungu. Na Mungu anasema yeye huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Hutawahi pata Mungu katika mazingira ya ubaridi. Huwezi. Maombi baridi, sifa baridi, moyo ulio na ubaridi, huwezi ukampata Mungu kwa mazingira kama hayo. Siku zote Mungu hujitambulisha na moto. Na ndio sababu andiko linasema Mungu huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Kama kuna kitu ambacho ni tishio kwa Ibilisi, tishio kubwa la Ibilisi ni Mkristo aliye moto, familia iliyotunza moto, baba au mama aliyetunza moto ni tishio kubwa sana kwa shetani. Nataka unisikilize. Mashambulizi ya mara kwa mara katika maisha yako ni ishara ya ubaridi. Yaani hili halina jinsi ya kulificha. Adui hawezi akakushambulia ukiwa katika moto. Ni kitu kigumu sana kwake. Mashambulizi ya mara kwa mara, aidha kwenye ndoa, kwa afya, kwenye uchumi wako, ni kwa ajili ya ubaridi. Adui atafanya juu chini auzime moto ndio akushambulia. Utaiona hii vizuri katika kitabu cha Zakaria sura ya 3 na mstari wa 2. Kama ulikuwa ni mtu ambaye haupigwi, ni mtu ambaye huna mashambulizi, ni mtu ambaye ungeliishi bila kuona vituko fulani vya Ibilisi, and then ghafla adui ameanza kupata nafasi, unapigwa pigwa, unaanguka katika majaribio, unapitia hali ngumu mara kwa mara, ni dalili ya kwamba anakuondoa motoni. Unaona ile andiko? Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Angalia kinachofuata. Naam,
Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Alikuwa anaongea kuhusu Yoshua kuhani. Na ukisoma andiko la juu anasema shetani alikuwa amemkalia huyu Yoshua kuhani huyo. Shetani alikuwa amekaa kwa mkono wake wa kuume ili kumpinga. Sasa unajiuliza, adui atakaaje kwa mkono wa kuhani ampinge? Adui atamtesa namna gani kuhani? Jibu ndio hili. Mungu alipokuja kumkemea alimwambia, huyu uliyemkalia si ni kinga ambacho umekitoa motoni. So ili adui apate nafasi ya kumvuruga huyu kaka, alimtoa kwenye moto. So ukiangalia katika maisha yako vizuri, utapata mlango mkubwa ambao adui anapitia. Anaangalia mazingira ya moyo wako. Akikupata baridi, ni lazima tu akaweze kukuvuruga. So kuna magonjwa ambayo watu wamebeba ambayo yana uwezo wa kuondoka. Na wewe ni shahidi.
Kwa nyumba kuna kitu kinaitwa microwave au oven. Wakati ambapo hakuna moto, hakuna nini, utapata mende wamejaa. Ukiiweka on na ianze kuchamka mule ndani, yani unaona mende wanatoka mbio bila dawa. Kwa sababu gani? Hawawezi wakakaa kwa mazingira ya moto. Na ndivyo ilivyo nguvu za giza, uchawi, mapigo ya ibilisi hayawezi yakanawiri mahali ambapo kuna moto. So mojawapo ya jukumu ambalo Mungu amekupa wewe na mimi, kando na kutunza vitu vingine, Mungu anataka utunze moto wako wa ndani. Yaani ni jukumu ambalo unalo kwa sababu ya usalama wako. Na unisikilize mtu wa Mungu, nitakufunza kwa sababu nataka twende kwa undani kidogo. Unapokuwa baridi, yani ubaridi ule wa ndani unakufanya unaanza kupoteza fursa za Mungu. Huwezi ukafunguliwa milango na Mungu ukiwa katika ubaridi. Huwezi ukashika chochote kikabarikiwa ukiwa baridi. So katika kuwa na ubaridi unaanza kupoteza fursa. Yaani hata mahusiano yako na Mungu yanaathirika, sio kwa sababu ya kitu kingine. Angalia hali yako ya moyo. Unaweza ukawa unatafuta jibu sana la baadhi ya mapito ulio nayo, lakini ni kwa sababu ya ubaridi wa moyo. Umeruhusu usingizi mwingi sana ndani ya mtu wako wa ndani. Na matokeo yake ni kwamba unaanza kupoteza nafasi, unaanza kupoteza milango, unaanza kupoteza heshima, unaanza kupoteza kibali. Rasilimali zote za mbinguni, sikiliza, zinafanya kazi kwa moto. Rasilimali za mbinguni inamaanisha nini? Kibali, neema, baraka, zote hizi zinafanya kazi kwa moto, kwa sababu Mungu ni moto ulao. So hauwezi ukatembea katika kibali, ukatembea katika baraka, ukatembea katika neema. Hizi fursa zote huwezi kuwa nazo mpaka ujifunze kutunza moto. You need to keep the fire. Angalia ile andiko Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16. Faida za kutunza moto wako wa ndani. Ufunuo wa Yohana 3:16. Angalia uone chenye Yesu anasema hapa. Rudisha Ufunuo wa Yohana, usiende haraka vile. Anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Yaani huyu mtu yuko katikati, wanamuhitaji ni vuguvugu. Ni Mkristo ambaye hana moto wa ndani. Sio baridi, yuko moto, yuko katikati, yani vuguvugu, ni mbaridi. Anasema basi kwa sababu ya uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Huyu ni Yesu. Anasema kwa sababu ya ubaridi wa ndani. Ni mtu, unaona anasema nitakutapika. Alikuwa kinywani mwake. Ni mtu ambaye alikuwa darling wake. Ni mtu ambaye anatembea na vipawa vya kiroho. Ni mtu ambaye alikuwa anaweza akatumiwa na Bwana. Mungu angelimpatia ujumbe wa mtu. Lakini anasema kwa sababu umecheza na mazingira ya moyo wako, umekuwa baridi, haueleweki, umekuwa vuguvugu na kutema. So kama kuna jukumu ambalo unalo wewe kama mwana wa Mungu, ni kujua jinsi ya kutunza moto wako wa ndani. Ni usalama kwako. Ni hatua ambayo itakusaidia kuepuka na vitu vingi ambavyo adui anavijaribu. Na unisikilize, kuna ubatizo mara tatu, pengine hujui. So unaweza ukawa uliokoka na hujaona mabadiliko makubwa. Hujaona Mungu akikupigania sana. Hujaona Mungu akibadilisha mambo yako. Kwa sababu gani? Inawezekana bado upo katika ubatizo wa kwanza au ulikwama kwa ubatizo wa pili. Lakini kuna ubatizo aina tatu. Nitakupa maandiko yake hapa. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza wa 11. Anakuonyesha aina mbili ya ubatizo, alafu nitakupatia watatu. Sasa jiulize uko wapi? Ubatizo wa kwanza na wa pili ni mara moja. Lakini ubatizo wa tatu ni mara kwa mara. Ubatizo wa kwanza na wa pili ni mara moja, ni automatic. Lakini ubatizo wa tatu ambao ni ubatizo wa moto. Huu ni ubatizo ambao we mwenyewe unauanzisha. You initiate it. Lazima ujifunze kujichochea. Saa nyingine kama kanisani kwako kumeanza kukuletea ubaridi, unajitafuta, unajichochea kwa kutafuta vitabu, kwa kutafuta kanda, kwa kuhakikisha kwamba uko moto ndani, kwa sababu ni kwa usalama wako. Angalia hii. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Naona aina tatu ya ubatizo hapa. Nataka nikufafanulie. Ubatizo wa kwanza kabisa ambao utaupata ni ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji haongei kuhusu kubatizwa kwa maji mengi. Hapana. Ubatizo wa maji ni ubatizo ambao umeitikia neno la Mungu likuongoze. Yaani ile wakati ambapo umetubu kutoka kwa njia zako, umegeukia Mungu, umeanza kuongozwa na neno. Neno la Mungu limeanza kuwa mstari wa mbele. Huo ni ubatizo wa kwanza. Ubatizo wa pili ni wa Roho Mtakatifu. Hii ni wakati ambapo unakubali na unampokea Roho Mtakatifu aje juu yako. He comes on you. Huu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini ubatizo wa tatu ni ubatizo wa moto. Na ndio nataka niuongelee hapa. Ubatizo wa moto ambao inamaanisha unabebeshwa shauku ya vitu vya Mungu. Unabebeshwa kiu na msukumo ndani ya mambo ya kiroho. Unakuwa ni Mkristo ambaye una njaa ya kutaka kulitimiza kusudi la Mungu. Huu ni ubatizo umeupokea wa moto, a baptism by fire. Vitu vya Mungu hujezi navyo. Vitu vya kiroho hauna compromise, hauna mjadala. Ni lazima vitimie. Huwezi ukalala bila kuomba, inamaanisha umebatizwa na moto. Huwezi ukalala bila kulisoma neno la Mungu, inamaanisha huyu mtu amebatizwa na moto. Huwezi ukakaa tu pasipo sababu wakati kuna ibada. No, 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 no. Ni mtu ambaye wewe na ibada, afadhali nifike kwa nyumba ya Mungu badala ya kukaa mbali. Huyu mtu ana ubatizo wa moto. Sasa huu ni ubatizo ambao umebeba baraka zako. Ndio ubatizo ambao umebeba ulinzi wako. So watu wengi anaweza akapata ubatizo wa moto wa maji. Ubatizo wa maji ni ule wa Yohana, ni toba ambayo baada ya kutubu na umelikubali neno la Mungu, sawa, kuna mfano wa Ukristo ndani yako, lakini matendo ya Kikristo utakuwa nayo, kwa sababu matendo ya Kikristo hayazaliwi nje, yanazaliwa kutoka ndani. Na anayeweza kukupa msukumo wa ndani kuyafanya haya mambo kwa moyo wako ni Roho Mtakatifu ambaye anakubatiza na moto. Unaweza ukabatizwa na Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, lakini bado hujapata ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto ni maamuzi ambayo unayafanya. Ubatizo wa moto ni nidhamu ambayo unajiwekea. It's a discipline. Yaani ni nidhamu. Kuna mahali ambapo unatakana ufike kwenye Ukristo wako, kuna nidhamu. Kwenye Ukristo wako kuna maamuzi fulani ambayo umeyafanya. Sio tu kwamba una Ukristo ule ambao unaendeshwa na ratiba ya kanisa, hapana. Una nidhamu fulani ambayo umejiwekea. Ya kwamba ni hivi mchezo na maombi hapana. Ni hivi mchezo na ibada hapana. Ni hivi mchezo na vitu vya Mungu hapana. So ni ubatizo wa moto, ili uwe nao na uutunze, unahitaji nidhamu na unahitaji maamuzi. That's why ukikosa nidhamu utajipata umeanza kuwa baridi. Mkristo aliyerudi nyuma, nini kilichofanyika kwake? Alikata nidhamu yake. Alifika mahala nidhamu ya Biblia, nidhamu ya maombi, nidhamu ya ibada, nidhamu ya utiifu wake kwa Mungu ilikatika, and then ubaridi unanyemelea. Ndio hicho unachoona anasema ni kinga kutoka motoni. Hautatolewa motoni katika jina la Yesu. Na wacha tusonge mbele kidogo nikusaidie vitu hapa. Nini faida ya ubatizo wa moto? Inanisaidiaje? Please fuata hii ikusaidie. Number one, ubatizo wa moto ndio unaokupa ulinzi. That's for your safety. Unahitaji ulinzi wa Mungu ambapo adui anapata ngumu sana Kuwafikia watoto wako. Adui anapata nguvu ugumu sana kushika chochote cha kwako, kinacholinda baraka zako, kinacholinda hatima yako. Nisikilize pastor, kinacholinda huduma yako ni ule ubatizo wa moto. Hiyo ndio inayelinda huduma yako. Adui hawezi akaguza mshirika pale, kwa sababu kuna moto. Adui hawezi akaingia akashika afya yako. Very difficult. Kwa sababu gani? Ubatizo wa moto ndio unaosababisha ulinzi. Mungu alilindaje bustani ya Eden baada ya kumfukuza Adam na Hawa? Biblia inasema aliweka upanga wa moto ili kuweka adui mbali na bustani. Na moto huo huo ndio anaokupatia kupitia Roho Mtakatifu kuweka adui mbali na wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 24. Angalia uone jinsi Mungu anajipatia ulinzi wake. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 24. Biblia inasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka magerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huku na huku kuilinda njia ya mti wa uzima. Kuilinda. Ameweka upanga wa moto. Kwa nini asiongee tu neno? Kwa nini asitabiri tu? Aliweka upanga wa moto ili kulinda. Anasema ili kuilinda njia ya mti wa uzima, mwanadamu asiingie. Na hivi ndio Mungu anavyofanya unapojua jinsi ya kutunza moto wako wa ndani. Kuna upanga wake wa moto ambao anaweka kwako. Utakaa mahali pa ugonjwa, ugonjwa kuja kwako ni shida. Utaishi mahali pa watu wabaya, vinywa vyao kukukamata ni kitu kigumu sana. Mishale ya uovu ni ngumu. Sasa ndio naelewa Mungu anaposema nitakuwa kwenu ukuta wa moto. Nitakuwa kwenu ukuta wa moto. So kuna kitu ambacho kimevurugika kwako. Kuna mahali fulani ubaridi umekunyemelea. Na kwa sababu hii ndio unaona kila wiki, kila mwezi, kila wakati kuna vichapo. Una uwezo wa kuvizuia. Nisikilize, hauwezi ukaishi maisha yako kwa kukemea mara kwa mara. Hapana. Hauwezi ukaishi maisha yako masaa 24 kwa vita. Hapana. Una uwezo wa kuishi maisha yako kwa kufocus ushirika wako kwa Mungu ili akusaidie kutunza moto wa ndani. Na ukishatunza moto wako wa ndani, matokeo yake ni haya. Moto wa ndani kazi yake ni kukupa usalama. Once upanga huu wa moto upo katika familia yako, una uwezo wa kuwa na msichana wa kazi ambaye ni mchawi, ataroga wengine lakini sio wewe. Na nakwambia atashindwa kufunction pale, atashindwa. Kwa sababu gani? Kuna moto. Na moto huu unatokanaje? Nitakuonyesha huko mbele jinsi ya kuupata. Namba 2, nini faida za huu moto pastor? Ni nini faida yake? Moto wa ndani ndio unaokuongoza. Mungu anatumia moto wa ndani asababishe sauti yake, akupe maono, akufungulie ukurasa mwingine wa maisha yako. Inamaanisha ukipoteza ule moto wa ndani, matokeo yake ni kwamba hutaisikia sauti ya Mungu. Matokeo yake hutawahi ona maono mapya. You can never see a new vision. Hiyo ndio inayofanya hali ya kudumaa. Matokeo yake ni kwamba hauwezi ukafunuliwa ukurasa mwingine, aidha wa huduma, wa biashara au hata wa ndoa. So unapata ndoa yako inaishi katika divai mzee, old wine, mmechokana kwa sababu hakuna maono mapya, hakuna sauti ya Mungu. Mungu hutuongoza katika wingu la moto. Lazima masaa yote, asubuhi na mchana, jioni na usiku, uhakikishe hivi hali yako ya ndani hapa uko makini sana naye. Ubaridi unazima sauti ya Mungu. So unaweza kaa kanisani una mwaka Mungu hajawahi ongea na wewe, na una zaidi ya mwaka Mungu hajawahi kukuonyesha kitu kipya. So maisha yanakuwa ni yale ya kurecycle. Yaani unarudia vitu vile vile, unafanya mambo yale yale, hali ni ile ile, hakuna mkakati mpya. Matokeo yake maisha yanakuwa mzigo. Maana ya moto wa ndani Ni kukusaidia uipate sauti ya Mungu. Ni kukusaidia uongozwe na Mungu. Ni kukusaidia upate maono. Ndio sababu unaona Mungu akitaka kuongea na Musa, mbona asiongee ndani ya maji? Biblia inasema alimuonyesha kichaka kinawaka moto na kiteketei. Ndani ya huo moto, Biblia inasema katika huo moto sauti ya Mungu ikatoka. So Musa alipataje maono ya kwenda Misri kuwatoa wana wa Israeli? Hakuyapata akiwa anaogelea. Aliyapata akiwa amesimama na moto. Na ndivyo ilivyo mpaka leo hii. Lazima ujifunze kufika mahala uabudu mpaka uchamke. Uombe mpaka uchamke. Ulisome neno la Mungu mpaka ujisikie umechamka ndani. Matokeo yake ni kwamba hautatoka kwa hiyo desk kabla Mungu hajakuonyesha kitu. Matokeo yake ni kwamba hautatoka katika hilo eneo la maombi kama Mungu hajakuambia kitu. Kwa nini? Katika moto kunayo sauti ya Mungu. Katika moto kunayo maono ya Mungu. Na katika moto kunayo mwongozo wa Mungu. Angalia ili andiko likusaidie. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21. Kutoka sura ya 13 na mstari wa 21. Angalia uone faida ya kutunza moto wako wa ndani. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Inamaanisha moto ukikata hausafiri tena. Maisha yasafiri, uchumi wako hausafiri, imani yako haisafiri, maono yako hayasafiri. Nini kilichofanyika? Adui kazima moto. Anasema ili wasafiri mchana na usiku. So kuna movement ambayo Mungu anataka uwe naye hata wakati umelala anakuonyesha kitu. Hata wakati uko peke yako anakuonyesha kitu. Atakuonyeshaje kaka? Ni lazima utunze moto wa ndani. Moto wa ndani ndio unaosababisha kuongozwa. Namba 3. Nini faida ya moto wa ndani? Moto wa ndani unawezesha dhabihu na sadaka zako. It empowers your sacrifices and your offerings to God. Dhabihu zako na sadaka zako. Nisikilize. Nataka ujaribu hili swala na uone jinsi litakavyokwenda. Hebu jaribu dumu katika maombi vizuri tu, alafu utoke pale na agizo la sadaka na uende utoe. Nisikilize, sadaka hiyo haiwezi kukaa. Yaani itakurudia mara. Kwa sababu gani? Moto wa ndani unawezesha sadaka yako. Angalia maombi ambayo umeyaomba baada ya kuchukua muda wa kutosha kuabudu. Hebu jaribu kuangalia utofauti hapo. Ulichukua muda wa kutosha ukaabudu Mungu. Kapata muda wa kutosha kutafakari na kunena katika lugha. And then pale katikati ukamuomba Mungu kitu. Saa hiyo hiyo. Yaani hata wiki hakitachukua, ameshakufanyia. Kwa sababu gani? Katika moto unawezesha dhabihu zako. Angalia wakati ambapo mmechamka vizuri katika kuabudu na kusifu, and then usikie sauti ya sadaka na uende umtolee Bwana kwa utiifu. Angalia kitakachotokea. Moto unawezesha sadaka na dhabihu zako. Ndio hii unaiona katika kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13. Mungu anataka kama utamtolea Bwana, umtolee katika moto. Sio hii ambayo umetoka tu katika usingizi and then unasikia acha nimpelekee mchungaji wangu kuku, imepotea. Hautaiona. Lakini angalia kila ambacho kilikuja moyo wako ulipokuwa umeunganika na Bwana. Moyo wako ulikuwa na ukaribu fulani na Bwana, unabubujika ndani. And then Mungu akakuagiza fanya kitu fulani. Hakikaagi. Ni lazima tu. Angalia ile andiko. Huo moto ulio madhabahuni utautunza, uwake daima juu yake, usizimike. Huyu ni Mungu anakuagiza, ni amri hii. Anasema naye kuhani atateketeza kuni katika moto huu kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Si sadaka inawekwa juu ya moto. Anasema naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake.
Unaona, sadaka ilikuwa inawekwa juu ya moto. Moto utatunzwa kama unataka hii sadaka ya watu irudi. Anasema moto utunzwe, uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. So nini kinachofanya sadaka zako ni kama mchango tu, support fulani? Moto ulizima siku nyingi, brother. So ni mtu unafanya vitu kwa mkumbo, ni mtu unafanya vitu kwa msisimko, ni mtu ambaye unafanya vitu kwa ajili ya kushawishika na watu. Lakini ila ambayo ni mtu ambaye umejitunzia utaratibu ya kwamba sadaka zako nyingi unaongozwa. Yaani ni mtu ambaye unasikiliza ndani, unadumu katika maombi. Mungu, nikupe sadaka gani? Mungu, ni nini ambacho unatarajia kutoka kwangu na wapi? And then Mungu akakuongoza, dada yangu, kaka yangu, utaona utamu wa sadaka. Wewe sio tu mtu wa kufunga kwa sababu ya msisimko fulani wa kutaka kuonyesha watu fulani ya kwamba mimi hufunga. Ni mtu ambaye ni sadaka iliyo kwenye moto, imezaliwa kutoka kwa neno, imezaliwa kutoka kwa sauti ya Bwana, imezaliwa kutoka kwa uwepo wa Mungu. Nisikilize, mfungo wako hata utafika siku mbili tatu, Mungu ameshasema na wewe. Na kuombea Mungu aseme na wewe katika jina la Yesu. Nasema Mungu atasema na wewe katika jina la Yesu. Namba 4, nini faida ya moto wa ndani? Moto wa ndani huharibu kazi za shetani. Unaharibu kazi za shetani. Kuna mahali utaenda, pengine ni hapa, siwezi taka kujisifia wala siwezi kujipigia debe, lakini wewe mwenyewe ndio unatakana uwe shahidi. Kuna mahali utaenda hutawahi wekewa mkono, hautaombewa chochote, lakini hutajua matatizo yako yaliyeyukaje. Haujui. Yaani ghafla tu unapata vitu yani ulipona kitambo. Ulipona kitambo mno pasipo mtu yoyote. Kwa nini? Moto huharibu kazi za shetani. So kuna jinsi unaweza dumu katika uwepo wa Mungu, ndugu yangu, na macho yako ya ndani, na utahisi kuna kiwango utafika umechamka na Mungu katika ibada, kwa macho yako utasikia ni kama kuna kitu kimebebwa kutoka kwako. Kitu kimebebwa tu kutoka kwako, na utajiona mwepesi kabisa. Kuna wakati nakwambia utadumu katika uwepo wa Mungu na utasikia kabisa vitu vinakatika ndani yako. Yaani unasikia kabisa kak kak, nyororo zinakata. Kwa sababu gani? Moto uharibu kazi za shetani. Sasa unatakikana ujue kitu kimoja, nisikilize. Sio kila chuma inayeyuka kwa kiwango tu chochote cha moto. Kuna moto una viwango. That's why unatakikana ukiwa umempata Mungu katika maombi na kuabudu, usikimbilie kutoka. Kuna kiwango fulani cha moto ambacho kina uwezo wa kuyeyusha chuma kabisa inakuwa maji. Lakini kuna kiwango cha moto ambacho kinafanya chuma iwe ngumu zaidi. That's why kama umepata fursa, kwa mfano kama ulikuwa unasoma Biblia na ukapata Mungu amekuunganisha kwa njia fulani, unabubujika humu ndani kwa kusoma Biblia, huna haja ya kuacha. Endelea kuchamka, endelea kuivisha katika hiyo hali mpaka ufike mahala usikie kabisa shh, basi nenda ulale. Nakwambia kwa hiyo hali kuna changamoto ambazo zinaondoka kwako kwa sababu ya moto. Moto huharibu kazi za Ibilisi. Kuna mapepo ambayo hayawezi yakatoka tu kwa sababu kwa jina la Yesu. Kuna kiwango cha moto inakuwa too deep. Musa alikuwa na pepo la hasira, alikaa nalo miaka 80. Miaka 80 Musa ana pepo la hasira, alizaliwa nalo, lilitoka kwenye ukoo wao wa Levi kule, akazaliwa nalo, akakaa nalo, alitumwa nalo, alitumika Misri nalo, alivuka bahari ya Shamu nalo, lilikuja kumkuta huku mbele kabisa, ndio likadhihirika. Kukuonyesha nguvu za giza zina uwezo wa kutaka kujificha ndani yako, lazima uziexpose kwa moto mkali. Ndio sababu ukipata fursa ya mlango wa Mungu, kwa mfano tuko kwenye mkesha, acha nikupe mfano mzuri. Tupo kwenye mkesha, ibada inaendeshwa na program, and then wewe katika kuomba ulikuwa unaomba mahala fulani, umechamka, lakini huku kwenye ibada wamekata ratiba, wanataka kuendelea na kitu kingine. Tafuta sehemu, tafuta sehemu.
Tafuta sehemu mahali unaweza kaa ububujike mpaka ufike kilele. Kwa nini? Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukiondoa kwako. Moto huharibu kazi za shetani. Takuonyesha maandiko hapa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 38 hadi 39. So kuna matatizo ambayo yamekuvaa yanahitaji tu muda wa kutosha katika kumwabudu Bwana. Yanahitaji muda wa kutosha katika kulisoma neno. Yanahitaji muda wa kutosha katika kuzama kwenye maombi. Sio hit and run. Hii ambayo unaonje tu baba katika jina la Yesu na unatoka, hapana. Unahitaji moto fulani uyeyushe kamba fulani kwako. Uondoe vitu fulani, madude fulani ambayo yamejificha ndani yako. Nataka uangalie hili andiko na uone kazi za Ibilisi. Anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa. Namba 1 na kuni, namba 2 na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na hebu tukeuze ng'ambo hili. Kuni zinafanya nini? Adui anatumia hizi vitu kukuchapa. Ndio sababu anataja kuni, mavumbi, maji ni mafuriko, dhoruba ambazo zinakupiga. Moto uliposhuka ulikuja straight kwenye kuni. Kuni nikijaribu kukufafanulia katika maandiko, unaona anasema fimbo ya udhalimu haitakaa juu yako. So kuna fimbo ya udhalimu ambayo adui anaitumia kukuchapa, ipo juu yako. Moto ulipokuja ukalamba. Biblia inaongea kuhusu mavumbi. Mavumbi ni nini? Aibu na fedheha, amekuvalisha. Moto ulipokuja ukaitafuna. And then anaongea kuhusu kutafuna na maji yaliyokuwa yamezingira. Maji yanawakilisha nini? Mafuriko, mateso, mapigo ya mara kwa mara. So mojawapo ya kazi ya moto wa Mungu ni kukuondolea mapigo ya Ibilisi. Kuna vitu unapitia dada, ambavyo siwezi nikakushauri ili hii tabia ya kuombewa. Lazima ujifunze wewe kudumu katika uwepo wa Mungu. Utafute watu wawili watatu, mnakamkesha kwenu. Utafute watu wawili watatu, mmeshikana mkono. At least mna muda wenu wa kuomba kwa muda mrefu. Nini mnachofanya? Mnajichochea ndani, na huu moto utakapoinuka ndani yako utajikuta kuna vitu ambavyo huombewi hata. Kwa sababu gani? Moto huharibu kazi za Ibilisi. Naona zikiharibiwa leo hii katika jina la Yesu. And then namba 5, moto utakaza. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa ndani utakutakaza. It refines you. Inakusafisha. Moto wa Mungu kutakaza inamaanisha nini? Nikiongea kuhusu kukutakaza, neno la Kiingereza ni to refine you. Kukuosha inamaanisha nini? Kuna tamaa fulani ndani ya maisha yako itapoteza tastes wakati moto unakuja. Utajikuta vitu fulani ambavyo hizi tamaa zinafadhiliwa na mwili. Tamaa ya kupenda tu pesa, tamaa ya kupenda tu vitu, tamaa ya kupenda tu kuongea ongea, tamaa ya kupenda tu hasira na kuchukizwa. Hizi ni vitu ambavyo ni kama mavumbi ambayo adui anatumia kuchafua kutembea kwako na Mungu. Macho yako hayawezi yakaona kitu ikaacha, unataka. Kinywa chako hakiwezi kikapata neno kikasubiri, lazima useme tu. Mkono wako hauwezi ukaona kitu ukaacha, unataka, lazima uguze. Na unisikilize, hivi vitu vinakuchafua. Sasa moto ukusafisha, atakufanya utakuja kupoteza tamaa ya fedha. Huna tamaa na pesa, na pesa haiwezi ikakutawala tena. Uwe nayo usiwe nayo haikuhusu. Itakufanya utapoteza tamaa ya vitu. Nisikilize, Mungu anaweza akakubariki na vitu fulani, ukapata hivi vitu vinaanza kufanyika Mungu mtu, vimekamata moyo wako kabisa na mahusiano yako na Mungu yamekata. Mungu anaweza akakubariki na kazi, akakupa ofisi nzuri, ukapata unaiabudu usipokujua. Sasa moto wa Roho Mtakatifu ndani yako unakuwezesha kukusafisha. Mungu anaweza akakupa rafiki, na rafiki huyu Mkawa mna bond fulani ambayo huwezi pasipa yeye kuwepo. Yaani kuna muunganiko ambao umepitiliza sasa. Ni rafiki ambaye kwa njia fulani unamwabudu. Sijui kama ulishawahi fika mahala ukija katika ibada uangalie huku na uangalie huku, rafiki yako fulani hayupo, unaona kama hiyo ibada haifai. So lazima uondoke uende umwambie mbona uji, akija ndio uunganike na ibada. Hiyo sio sawa kwako. Lazima ufike mahala ambapo moyo wako umetenganishwa na vitu. Moyo wako umetenganishwa na matendo fulani. Maisha yako yametenganishwa na vitu vyote, ndio ufike mahala uongee kama Petro, kama Paulo, ni nini kitakachotutenganisha na upendo wa Bwana? Hauna kitu cha kukutenganisha. Kwako wewe Mungu ndio nguzo. Mungu ndio tosha. Yaani Mungu ndio kila kitu. Uwe na hela usiwe na hela, wala haiathiri Ukristo wako. Uwe na vitu usiwe navyo, haviathiri Ukristo wako. Unabubujika bado wakati ambapo hauna chochote, but unabubujika bado. Nini kinachokufanya ububujike? Ni kwa sababu ya moto. Nisikilize watu wa Mungu, siri ya Ukristo, usiwahi kumuonyesha shetani udhaifu wako. Na udhaifu mbaya wa kumuonyesha adui ni wakati unamuonyesha kwamba moyo wako unategemea kitu fulani, atakiharibu. Moyo wako unategemea watoto wako, atawavuruga, kwa sababu amejua mahali pa kukuvunja moyo. Moyo wako unamtegemea mme wako, ni lazima atavuruga huyu mme, hatawahi kuwa na kazi, kwa sababu adui anajua hapa ndio upendo wako ulipo. Lakini adui akijua ya kwamba moyo wako unasukumwa na Mungu, atamvurugaje Mungu sasa? So shida ambayo tunaipata, unapata, ushaiwahi jikuta una kila kitu lakini huna furaha wewe. Una kila kitu lakini huna furaha, kwa sababu moyo wako una vitu fulani ambavyo umeshikilia ndani. But ukishakuwa na moto wa Mungu anakutakaza moyo wako. Ukiwa na Mungu una amani ya kutosha, una furaha ya kutosha, una tumaini ambalo unaona ya kwamba ni hivi hivi vitu ambavyo sina ni vya muda tu, kwa sababu Mungu ndio tegemeo langu. Watu wa Mungu, hii inapatikana. Ndio sababu unaona Yesu akiongea anasema ndege wa angani wana mahala hata pa kuweka vichwa vyao, wanyama wa pori wana mahali pa kujificha. Mwana wa Adamu mimi sina mahala popote, sina kitu. Sio kwamba nina nyumba, sina urithi, lakini nina furaha ya kutosha, kwa sababu moyo wake haukukua kwa vitu. Moyo wake ulitakazwa na moto wa ndani ukawa kwa Bwana. Haleluya. So unaweza ona mahali ambapo umemuonyesha adui ya kwamba furaha yako inapatikana kwa watoto. So fika mahali ambapo una moto ndani yako, kaka yangu, umetakazwa na vitu. Umetakazwa kutoka kwa vitu. Kuna watu hapa ambapo hii sura nzuri inayomeremeta kanisani, wakiguza kazi yako, wewe na Mungu mmemalizana. Wakiguza ndoa yako, wewe na Mungu mmemalizana. Na hicho ndio mke wa Ayubu alikuwa nacho. Mke wa Ayubu hakuwahi takaza moyo wake. Alikuwa kwa Ayubu kwa sababu ya mali na vitu. Siku ambayo vitu viliondoka, watoto wakaondoka, mali ikaondoka, huyo mama akaja kwa Ayubu akamwambia, mzee, imetosha. Mlaani huyu Mungu, tuondoke twende tutafute mganga wa kienyeji, tutafute vitu vingine. Ayubu akamwambia, umeongea kama mama mpumbavu. Sikukuja na kitu, mimi nilikuja mwenyewe. Mapenzi yangu na upendo wangu kwa Mungu hauguzwi na kitu. Ayubu alikuwa na moto wa ndani, wapendwa, ndio uliomtoa katika mapita ambayo alikuwa nayo. Huu moto wa ndani ninaoongea kuhusu utakutoa katika hali ambayo wewe mwenyewe hata huwezi ukatoka ndani. Kwa sababu ni nanga ambayo Mungu akiangalia ndani anaona ya kwamba haoni kitu. Ndani ya moyo wake haoni kitu, haoni mtu, haoni vitu, anajiona yeye. Na ndio uliona akisema macho yake yanatembea hapa na pale, yakitafuta kuona ni nani ambaye moyo wake umeelekea kwake, sio kwa vitu, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwake. Moto wa Mungu unakutakaza. Angalia ili andiko likusaidie. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Unaweza ona mlango ambao adui amekuwa akicheza cheza na wewe uko wapi? Ni mlango wa ubaridi. Malaki sura ya 3 Malaki sura ya 3 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakaza, naye atawatakaza wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Anawasafisha kwa moto wa ndani. So kuna watu ambao sadaka zako dada haziendi, dhabihu zako unazomtolea Mungu haziendi. Kwa sababu gani? Kuna ubaridi ndani, haujisafishi. Moto wa ndani unakusafisha. Na tusonge mbele kidogo ikusaidie. Jinsi gani pastor naweza kutunza moto wangu wa ndani? How do I keep it? Kwani kuna njia zipi ambazo zinaweza kunisaidia niweke moto wa ndani? Nitakupa vitu vinne. Cha kwanza, lazima uwe na nidhamu katika kulisoma neno. Discipline. Commit. Tena nitumie neno kwa Kiingereza. You must have committed discipline in the word. Neno la Mungu ndio kipepeo, ndio kichochezi kikubwa cha moto. Unatakikana uwe na umakini wa muda wako uliouweka katika neno. Kama huna muda katika neno, unajenga ubaridi. Na katika ubaridi huu unaojenga, utapoteza nafasi ya neno la Mungu, utapoteza nafasi ya Mungu. Nataka nikuonyeshe maandiko mawili hapa yatakusaidia sana. Mithali 26 na mstari wa 20. Neno la Mungu ni kuni za kiroho. Na angalia anachosema hapa. Moto ufa kwa kukosa kuni. So moto haufi kwa sababu ya hauna kanisa nzuri. Moto haufi kwa sababu hauna mchungaji mzuri. Moto unakata ndani yako kwa sababu hauna kuni. Nimejigundua mimi nikitaka kushuka maombi sijasoma Biblia. Once nina muda sijasoma Biblia, nina ubize fulani, maybe sina muda wa kusoma Biblia, kiwango changu cha maombi kinakata. Nataka utoke hapo ukijua ya kwamba kiwango chako cha kuomba kinaenda na kiwango chako cha kusoma neno. Ukichukua muda wa kutosha katika neno, utajikuta una muda wa kutosha katika maombi. Na ndio uliona wanafunzi wa Yesu wakiongea katika Matendo ya Mitume sura ya 6 na mstari wa 4. Please angalia nafasi yako ya neno. Matendo ya Mitume sura ya 6 na mstari wa 4. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. You see, hivi viwili haviwezi yakachanishwa. Wewe ni dhaifu katika maombi, sio kwa sababu huna roho ya maombi, ni kwa sababu huna neno. Akiba ya neno lazima ichochee maombi, na upepeo wa maombi lazima uchochee kiu cha neno. Hauwezi ukaseparate. Maombi ni mguu mmoja, neno ni mguu mwingine. So ili ubalance, ni lazima uhakikishe kwamba una nidhamu ya kutosha katika neno. Anasema katika Yeremia, je, neno langu sio moto? Hii ni Yeremia, naamini ni 23 mstari wa 29. Je, neno langu si kama moto? So you see, neno ni mkaa wa moto. Ukishaliingiza ndani wakati umelala, sikiliza mama yangu, wakati umesoma neno mchana, umeshinda mchana kutwa unasoma neno, utakapolala usiku, wewe umelala, mwili umelala, hilo neno ndio linazunguka maisha yako. Hapo ndio njia ya kudhibiti ndoto chafu. Namba 2, jinsi gani nitatibua moto wa Mungu? Ni jinsi gani nitatibua moto wa Mungu? Kuwa na uimara katika maombi. Stand strong in prayer. Kaka yangu nisikilize, toka katika Ukristo ambao unangoja shida ndio uombe. Toka katika Ukristo. Nataka nikuonyeshe Ukristo utakaodumu. Ukristo utakaodumu kwako, fanya maombi yawe ni agano lako na Mungu.
Nitakupa kitu cha pili ambacho ni kama hicho hicho. Fanya maombi yako yawe appointment na Mungu. Hivi vitu viwili nilivyoviongea ni vitu ambavyo usiwahi cheza navyo. One, maombi yako ni agano lako na Mungu. Kuna watu wana agano la maombi ya kwamba anafunga kila Jumatatu. Lazima asali usiku wa manane kuanzia mida ya saa 10, kuna wengine saa 8. Lazima akae katika maombi yake muda fulani. Ni agano ameliweka na Mungu. Awe katika ndege ama wapi. Yesu alitupatia kiwango cha maombi hapa. Mathayo 26 mstari wa 40. Jitahidi kwa hili. Mtu wa chini sana katika kuomba at least lisaa. Ndio hii. Hii ndio standard ya Biblia. Yaani muda wa chini. Mchungaji, una uwezo wa kubeba huduma yako kwa lisaa kila siku. Na huduma itaenda. Chini ya lisaa uko ICU. Chini ya lisaa. Yale ni maombi ya chekechea. Mchungaji, hii ndio hii unaiona hapa. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja tu? Yesu aliwapa kipimo hapa. Akamwambia, yani wameshindwa lisaa usiseme. Wakijaribu wanalala. Dakika 30 Petro akisema Baba katika jina hii la Yesu atamaliza baadaye, amesinzia mara kadhaa. Ndio Yesu akaja akasema Petro, yani huwezi hata lisaa tu. Ndio sababu unaona Petro baada ya kukutana na Roho akagundua hii ndio siri. Akienda nyumbani apata hajapika chakula, amepanda juu, ameenda kuomba atunze lisaa, na ndio ilitunza huduma yao. Na wakajiweka, aha, kumbe hii ndio siri. Wakajiweka mara tatu kwa siku, asubuhi saa 9 na jioni, asubuhi saa 9 na jioni. Walidumu katika maombi. Matokeo yake Biblia inasema wakawaona wanafanana na Kristo, wakashindwa hata kuwaweka ndani. Angalia, hata gereza kuwaweka ndani ni ngumu, nyororo kuwafunga hawafungiki, kusema uwazuie hawazuiriki. Kwa sababu gani? Hawa watu ndani wamechamka. Namba 3, unaweza ona vitu fulani vinatokea kwako, unashangaa, kwani nimerogwa? Namba 3, jifundishe kumwabudu Bwana katika tenzi, katika zaburi. Jifunze kuabudu. Wakati ambapo unaendesha gari lako, usiruhusu ukimya. Hapana, at least una kawimbo ndani. Unaimba katika lugha, unaimba katika hali ya kawaida. Tengeneza mazingira hayo. Jitengenezee mazingira ya kumwabudu Bwana kiasi kwamba ni swala la kutibuliwa tu. Unatembea njiani peke yako, una wimbo ndani. Unalala kabla usingizi ujaja, una wimbo ndani. Imba ndani, imba nje. Imba ndani na nje masaa yote. Utaona moto wa Bwana umetunzwa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi 19 anakuonyesha jinsi ya kutunza moto katika moyo wako. Waefeso 5:18 hadi 19. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Najazwaje Roho? Najitunza namna gani ndani? Amekuonyesha hapa. Cha kwanza anasema mkisemezana kwa zaburi na kwa tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na mkimshangilia Bwana mioyoni mwenu. Unaona jinsi unatunza? Amekuonyesha hapa mjazwe. Jinsi gani nitajazwa? Hapa ndio unajazwa hivi. And then ukiendelea kusoma kule mbele anasema mkishukuru katika kila jambo. So njia ya kutunza moto wako wa ndani, brother, acha kutembea kwa njia ukisema watu. Acha kutembea ukilaani. Acha kutembea ukilalamika. Umebaki peke yako. Umeangalia kushoto hakuna mtu. Umeangalia kulia hakuna mtu. Vuta wimbo ndani. Kuna mahali katika Zaburi anasema Mungu unizingira na nyimbo. He surrounds my heart with songs of deliverance. Nyimbo za ukombozi. Kunazo nyimbo ambazo zimo ndani yako ambazo zinatunza mazingira. Huwezi ukawa na mwingiliano kabisa wa nguvu za giza. Mungu huweka moto wake Zayuni. He puts his fire in Zion. Isaya 31 mstari wa 9. Na mwamba wake utatoweka kwa sababu ya hofu, nao wakuu wake wataionea bendera hofu kuu, asema Bwana, ambaye moto wake u katika Zayuni na tanuru yake katika Yerusalemu, moto wake u katika Zayuni. Zayuni ni wapi? Kusanyiko la watu wake. Mungu weka moto wake pale madhabahuni. So usikae una wiki, una mwezi pasipo kwenda kwenye ushirika. Andiko la mwisho anakupatia hapa ni Zaburi 84 na mstari wa 7. Zaburi 84 na mstari wa 7. Anasema huendelea kutoka nguvu hata nguvu, huonekana Zayuni kila mmoja mbele za Bwana. Kwa tafsiri ya Kiingereza anasema they go from strength to strength, every one of them appeareth before the Lord in Zion. Yani kila tunapoonekana mbele za Mungu katika Zayuni, tunaenda kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Jifundishe kujichochea. Na tumalize. Nimalize na kipengele kimoja viwili na tumalize hapa. Jinsi ya kuchochea moto. Lazima ujifunze kuuchochea moto. Moto unaweza ukawa nao, lakini utajaa moshi. Na uchocheaje, pastor? Najitibua namna gani nirudi katika mstari wa moto nipate usalama? Cha kwanza, jifundishe toba. Repentance. Jifunze toba. Kila unapohisi umekosea, kila unapohisi ya kwamba umetoka kwa mstari, mwambie Mungu akusamehe. Dhambi inauzima moto. Dhambi inauzuia moto. Dhambi itaukata moto. So jifundishe toba, kumwambia Mungu nisamehe. Kitabu cha Waibrania sura ya 12 na mstari wa kwanza. Dhambi inaleta mzigo ambaye inasababisha moto usitoke na makali yake. Kitabu cha Waibrania 12 na mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio, kwa sababu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anasema tudondoshe huu mzigo wa dhambi upesi. Kuna kitu mama, moyo wako unakusuta, ili jambo lilosema sio nzuri. Usiruhusu lizime moto wako wa maombi. Kidogo kidogo hivi moto wa maombi unazima, kwa sababu kuna vitu unaongea, kuna vitu unaviwaza. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusafishe. So una uwezo wa kuchochea moto kwa toba. So unapoenda mbele za Mungu mwambie Baba nisafishe, kuna vitu ambavyo sijafanya vizuri. Namba 2, unatibua namna gani moto wa Roho Mtakatifu ndani yako? How do I do it? Najitibua namna gani? Jifundishe sana kunena katika lugha. Oh, mtu wa Mungu, usicheze na hii siri. Jifunze kunena sana katika lugha. Muda wako mwingi katika maombi, kama unajiombea we mwenyewe. Usikuomba katika lugha, pengine kama unaombea mtu basi, lakini kama unajiombea mwenyewe, usiwe na biashara ya kuongea sana Kiingereza au Kiswahili. Unajiombea mwenyewe, convert maombi yako kwenye lugha. Hapa utahusisha moyo na kinywa, kila kitu kukuhusu kitaingia ndani. Jifundishe sana kuomba kwa lugha. Pray in the spirit. Lilia Mungu yani mara kwa mara. Jifunze kuomba kwa lugha na kusifu kwa lugha. Jaribu hii siri na uone jinsi maisha yako yataanza kuinuka, jinsi imani yako itatibuliwa. Omba kwa lugha, sifu kwa lugha. Nyimbo fulani ambazo wanaimba, kuna nyimbo unaisikia kabisa ni nzuri, lakini hauielewi kwa sababu maybe wanaimba Kiingereza. Chukua hiyo tune, imba kwa lugha. Yaani anza kuimba hiyo wimbo kwa lugha. Ni kwamba utajiconnect na roho ya hiyo wimbo hivyo hivyo. Na nakwambia mwisho wa siku kusudi la hiyo wimbo limefika. Jifunze sana kusali kwa lugha. Na mwisho, muombe Mungu akubatize na moto. Ask for a baptism. Unapopata nafasi, inua sauti yako, mwambie Baba, naomba ubatizo wa moto, nitoe katika ubaridi. Watu wa Mungu, moto ni roho na ubaridi ni roho. Sijapata ili andiko, lipo katika Isaya, anasema Mungu atakuja na atawapatia roho wa kuteketea, the spirit of burning. So moto ni roho na pia ubaridi ni roho. Nitakupa tu sasa hivi. The spirit of burning inapatikana Isaya sura ya 4 na mstari wa 4. Ni roho kabisa. It's a burning, the spirit of burning. Roho, Isaya 4 na mstari, sura ya 4 na mstari, anasema when the Lord shall come.
Kwa Kiingereza, shall have washed away the filth of the daughters of Zion. Anasema hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Zayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu katikati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. So kuna roho kabisa ambaye anapepeta moto ndani yako. Muombe Mungu akubatize. Utajipata hauna ubaridi kwa vitu vya Mungu. Utajipata hauna ubaridi katika maombi. Kuna watu ambao roho ya ubaridi imekunyemelea. Huwezi ukaomba dakika 20. Ukijaribu kuomba hivi umesinzia. Ukijaribu tu kuguza Biblia yako umelala. Umekubali roho ya ubaridi na inatafuna hatima yako. Leo hii nakuachia katika jina la Yesu Kristo. So ruhusu ukaweze kupata ubatizo. Nina imani kabisa kutoka hapa maisha yako hayatakwama tena katika jina la Yesu. Niseme hili neno la mwisho. Kumbuka kuna changamoto unapitia sio kwa sababu ya kitu kingine, mazingira ya moyo wako. Pastor, kuna mapito unapitia katika huduma kwa sababu ya ubaridi ambao umeuweka kwa madhabahu ya kanisa lako. Lazima moto wa madhabahu utunze. That's why unatakikana ujikite katika maombi.
Leo hii unapokea moto upya katika jina la Yesu. Simama tafadhali.